Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again, karibu tena tena kwenye ripoti zetu. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. As we know, hii ni Kanyasi Digital. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakufuatia habari popote pale zilipo na tunakusogezea wewe hapo Mtanzania. Kikubwa zaidi, hashtag ni michezo kwa lugha nyepesi sana. Sasa kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana, ni kwamba utakuwa umeona baadhi ya machapiko na mabandiko ya mtu mmoja anayefahamika kama Haji Sunday Manara, ambaye kimsingi amekuwa akimwattack rais wa TFF Wallace Karia, ambao utakumbuka uhusiano wa Karia pamoja na uhusiano wa Karia pamoja na Haji Sunday Manara haujawahi kuwa uhusiano mzuri. Mara zote wamekuwa wakiingia kwenye kwaru za hapa na pale. Utakumbuka tangu kipindi kile ambapo Wallace Karia, ambapo Manara alifungiwa, hajawahi kuwa na mahusiano mazuri sana, na mara kadha kadha amekuwa akiandika maandiko na mabandiko ya kumsema Rais Karia na vitu kama hivyo. Sasa kumsema kwake huko kote kumeenda mbali sana, ambapo sasa Karia ameamua kumburuza, naweza sema ameamua kumburuza ndugu yangu Haji Sunday Manara kuhakikisha kwamba sasa haya yote anayoyazungumza na maneno yake, kwa sababu aliita mpaka press conference na waandishi wa habari wakaenda, akamvaa mazima mazima na kuonyesha wapi ambapo ana madhaifu na kuonyesha kwamba kusema la ukweli Karia kwenye moja na mbili amekuwa akikosea, jambo ambalo inawezekana wasilishaji wake usiwe mzuri sana, lakini pia ana haki ya kutoa maoni yake. Lakini tatizo la Manara ni namna ambavyo yeye anavyowasilisha yale maoni yake. Mara nyingi ni mtu ambaye anajikuta anatoka nje ya mstari na anaongelea mambo mengine ambayo ukisikiliza hivi unaona kabisa huyu mzee anazingua kwenye namna moja ama nyingine. Manara tangu alivyofungiwa, alipojaribu kurudi tena ndani ya kikosi ya Young Africans, alikuta tayari soko limeshamwacha kwa sababu ya njia aliyokuwa anaitumia kuwasiliana na watu kwa sasa hivi sio njia ambayo kipindi kile inayotumika, na soko sasa hivi linahitaji msemaji wa aina fulani na sio aina yake. So akajikuta baadhi ya vitu vingi sana yeye kwa upande wake vimeshapita kwake, na kimsingi hawezi kurudi tena kwenye ufalme ule. Na mbaya zaidi ni kwamba Young Africans tayari walikuwa wameshapata afisa habari mzuri ambaye ni Ally Kamwe, na utakumbuka kipindi kile jamaa anatishia kurejea, Ally Kamwe aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, tukadhania kwamba ataondoka. Mwisho wa siku Young Africans wakayafunga funga na Manara akakaa nje. Ye mwenyewe ameshathibitisha kwamba ana mahusiano mazuri pia na rais wa kikosi cha Young Africans, hawazungumzi mara kwa mara, lakini kuna baadhi ya occasion tumewaona wakiwa pamoja. So maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira wetu. Haji Sunday Manara yeye mwenyewe binafsi ana sehemu ambayo anaweza kusemea kama chombo akaadhibiwa kimpira. Kwa hiyo ingekuwa yupo huku kwenye football, manaka angepelekwa kwenye kamati za maadili na then angefungiwa. Lakini huyu mtu yuko nje ya system. Kwa sababu yuko nje ya system ni kwamba wenye mpira wao wameamua kumburuza na kumpeleka kwenye maeneo sasa ambayo huyu mtu anastahili kupelekwa. Na ni wapi huko? Manake ni polisi. Mapema imeandikwa na moja kati ya watu ambao naona wako vizuri sana kwenye kuripoti matukio, si mwingine ni Nasibu Mkoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara anashikiliwa kituo cha polisi cha Central. Manara muda huu anahojiwa na jeshi la polisi kwa tuhuma mbalimbali za udhalilishaji mtandaoni na nyinginezo. Taarifa ambayo nimeona waandishi wa habari wengine wameichukua na kuiposti kwenye peji zao kusema kwamba ni habari ya ukweli. Mara baada ya hapo mimi nikaanza kufuatilia kwa nini Haji Sunday Manara ameburuzwa mahakamani, ameburuzwa polisi. Sababu kubwa ni maneno aliyoyaongea kwenye press conference ya kumdhalilisha rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia. Na mara baada ya kufikishwa huko, nikuambie kwamba kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam si mwingine bali ni Jumanne Muliro Jumanne amethibitisha swala la Haji Sunday Manara kwamba mpaka sasa amekamatwa na jeshi la polisi. Nikimnukuu hapa anasema ni kweli, kupitia kwa Nasibu Mkoma huyo ndiye ambaye ameandika hii taarifa akisema ni kweli Haji Manara anahojiwa baada ya kupata malalamiko kutoka kwa rais wa TFF akilalamikia kuhusiana na Haji Sunday Manara Jukumu letu sisi lilikuwa ni kumuita na kumhoji juu ya malalamiko dhidi yake. Jumanne Muliro amezungumza hayo mambo. Kwa hiyo sasa amekamatwa, si kama amekamatwa sasa. Hapa tunaweza tukarekebisha kauli, ni kwamba ameitwa Central na Manara amefika pale Central, na alivyofika pale Central amehojiwa. Lakini kwingineko nimeona Ansbert Raphael yeye ameripoti akisema Rais wa TFF Wallace Karia amemshtaki Haji Sunday Manara kwa tuhuma za kuchapisha maandiko mbalimbali kwenye mitandao yake ya kijamii ya kutamka rais huyu ajiuzulu kwa tuhuma za TFF kudaiwa na Yanga. Manara alikuwa polisi leo saa 4 asubuhi, ila tayari ameondoka baada ya kupata dhamana. Na ni kweli nilianza kukufafanulia mapema kwamba Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna baadhi ya maandiko ambayo alikuwa anayaandika ambayo yalikuwa yanaonyesha moja kwa moja anashinikiza kwa maana rais wa TFF ajiuzulu. Na niliona pia amemposti Wallace Karia pamoja na Steven Mguto akiweka maneno mengine ambayo kusema la kweli si maneno mazuri, na naweza sema kwamba kuna namna ambavyo alivyopitiliza. Lakini pili, alienda mbali zaidi na kuitisha press conference, na kwenye press conference hiyo alizungumza madhaifu ambayo Rais Wallace Karia amekuwa nayo pamoja na uongozi wake wa TFF mpaka hivi sasa ambao wamekuwa wakionyesha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, pamoja na baadhi ya jinsi ambavyo walivyoshindwa kuendo situation kwenye mpira wetu. Yote haya ukiyaunganisha kwa pamoja na kauli yake, ni inawezekana vimemkwaza rais wa TFF. Sasa jeshi la polisi wao wakishamuita Haji Sunday Manara wanamuhoji, na akionekana ana tuhuma za kujibu, manake atapelekwa mahakamani, na hii itakuwa ni kesi ya madai, manake ni udhalilishaji. Na mara nyingi si mwanasheria sana, lakini mara nyingi ikitokea kesi kama hizi unaweza mlalamikaji anaweza akadai fidia kwa mlalamikiwa. Yaani manake unaweza kushangaa Rais wa TFF anamlalamikia Haji Sunday Manara kwamba yampasa kumlipa kiasi fulani cha fedha ambacho yeye ataamua kumshtaki nacho, na mahakama itapima uzito wa kosa lenyewe, lakini pia kupitia je, mambo ambayo Manara ameyazungumza ni mambo ambayo yamemdhalilisha ama ni mambo ambayo yana ukweli ndani yake. Mathalan, kama amezungumza swala la kujiuzulu and then kwenye huko kujiuzulu amezungumza sababu ambazo zinapelekea kusema hivyo, manake mahakama itapima. Na pia kumbuka bado katiba yetu inatoa uhuru wa mtu kujieleza na kutoa mawazo yake. So pia wanasheria hapo watafanya kazi ya kubishana kwa hoja mahakamani kujua je, ni kifungu kipi ambacho Haji Sunday Manara amevunja na ni kifungu kipi ambacho Rais Wallace Karia anakisimamia. Ni hayo tu kwa sasa, bado naendelea kufuatilia, taendelea kukupasha kila itwapo leo. Asante, bye bye.